Kwamba leo tumefika nyumbani kwa Sir Nature, Juma Nature Kiroboto, msitu wa Vina. Nadhani wengi mnamfahamu. Ni mwanamuziki ambaye ameipa heshima kubwa kweli kweli game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mwamba ndo huyo hapo unavyomuona mwenyewe huyo, mwenyewe huyo. Mugambo anaruka na kukanyagana.
Wanacheka. Walimende.
Tuzifunza. Nakumbuka miaka 4 imepita ulishawahi kupanda jukwaa moja na Harmonize pale Mwembe Yanga pale. Harmonize akaja kukumbatia, akakusifia pale nini na nini.
Akasema tutafanya ngoma, alafu mpaka leo ngoma hamna. Hata simu yangu hapokei.
Harmonize?
Nakwambia ukweli bwana. Anaweza kuona utofauti kwamba hawa si washakuwa wazee hao. Hawana issue, hawezi kufanya chochote. Sawa, lakini pengine ubizi wa maisha yake naye mwenyewe anaona kabadilika, sijui amefanyaje. Hiyo ni siri yake mwenyewe, labda mumuulize nyinyi.
Kwa hiyo simu yako hapokei?
Of course. Kitu cha kawaida tu.
Hii inaleta picha gani?
Inaleta picha nzuri tu. Inategemea wao wenyewe wanaishi maisha aina gani. Inaleta picha nzuri tu.
Alikuahidi kwamba mtafanya jambo, lakini mpaka sasa hivi ni miaka 4 imepita.
Hakuna kilichofanyika. Huwezi kujua mtazamo. Kishakuwa sasa, kishakuwa mkubwa. Mwanzo alikuwa mdogo. Yeah. Nachoshukuru mimi upande wangu na waheshimu ndugu zangu wote ambao niliwakuta kwenye game mpaka leo nipo nao. Ukipiga hata show naweza nikaondoka nao, nikapiga nao show vizuri tu. Wanasema katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kidogo ni kikubwa kuliko hata kikubwa. Kwa hiyo mimi nalizika maisha yangu. Sasa wote mtoke na watu. Sina mbwembwe, sina papala, muda wa kishamba sina. Kwa sababu najua Mungu ndo alisababisha mimi mpaka nikawa niko hapa. Niko vizuri.
Muda wa kishamba hauna kabisa.
Sina muda huo. Sina muda huo. Ila najitambua. Nimefanya mengi sana, nimetumia muda mwingi sana. Nimekwambia muziki nimeanza mwaka 92. Huu mwaka gani? Mimi babu.
Hata
mimi ni babu. Achana na Inspector Haruna. Mimi babu. Wajukuu hapo. Yeah.
Unadhani mwanamuziki kutegemea kolabo, yani kila nyimbo anayoachia lazima kuwe kuna kolabo ndani, maana yake kwamba yeye hajiwezi ama imekaaje hii?
Hapana. Unaangalia mmemechi vipi? Mimi ninapofanya kolabo na mtu naangalia tuna mechi vipi? Chemistry wanasema. Tunaoana vipi katika kuimba? Huyu ananifaa huyu katika ujumbe huu, nampa ya collab. Na ngoma utakuta imeiti kwa sababu tayari nishajua. Yaani hapa nikimshirikisha huyu ngoma hii lazima itaenda tu.
Nature kikao humu ngoma imeenda hii.
Hata kama utaamua mwenyewe sawa, haikataliwi. Lakini lazima ujue kuna ladha, watu wanataka ladha tofauti. Yaani kikubwa ni kuangalia nani raia wanapenda kitu gani.
Tuna ulichosema hicho kuhusiana na chemistry, maana yake kwamba tumeona mara nyingi Fid Q anapenda sana kufanya ngoma na wewe, kwamba umeua chorus nyingi sana za Fid Q ikiwemo kama Agosti 13 ni ngoma ambayo imebust sana Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ilikuwaje kwa Fid Q kutamani au kupenda kufanya kazi na wewe?
Ukazungumzia Faridi, mimi nimemjua Mwanza kwa albamu yangu ya kwanza kabisa. Yeye ameanza muziki kitambo kama mimi nilivyoanza tu. Lakini mimi nikutana naye Mwanza, kuna matatizo, mvua ilinyesha sana, matatizo yalikuwa ni mengi titi. Mimi nimeenda kule nilikuwa simjui, lakini nimekuja kumjua baada ya kwenda kule. Baada ya kumuona na mwenyewe alikuwa ananikubali kupitia nyimbo zangu za featuring. Yeah, ndio mwaka wangu wa kwanza, albamu ya kwanza ndio tukawa marafiki. Albamu ya kwanza kuja kuzindua Dar es Salaam hapa. Hakuna albamu ya kwanza, hakuna albamu ya mwanamuziki kama mimi ambayo ilileta maajabu. Achana na hiyo nani, si watu wana claim nani wapi hapa? Wana claim Diamond. Diamond Jubilee. Sio hivyo. Albamu ile tulifanya pale wanaita Kilimanjaro. Kilimanjaro ilikuwa ni albamu ya kwanza ya ajabu hajawahi kutokea. Mingine yote ilikuja baadaye. So kabla hajafanyika hiyo, nini chanzo ilikuwa nini chanzo? Nini chanzo cha kuzokoza vita? Albamu ya kwanza ile inaitwa Nini Chanzo. Sasa mimi nilikuwa hapo Mwanza. Hata hivyo nipata matatizo kibao mpaka kupita boda nini nini hivyo. Mimi nikakutana na mwanangu kule kwa nyimbo za featuring nilizoshirikishwa. Tulianzisha ene za kigeto geto, hiyo ya kwangu mwenyewe. Kuna nyimbo zingine ambazo nimeifanya. So pale nilimkuta wale wana battle. Wasanii wa hip hop walikuwepo, lakini wao walianza mziki lakini hawakutoboa. Sasa studio nyingi ziko Bongo. Yaani hapa Bongo ndo kama New York City. Wewe ongea chochote kile. Yaani hapa ndo kila kitu. So nilikuwa naye bega kwa bega nini kama underground. Mimi sikumchukulia kama underground. Nilipoona anajua ku flow tu nikaona huyu mwanangu. Kwa hiyo nilipofika kule mimi nienda rasmi kwa sababu nilipotoka huko niliitwa Mwanza kwa ajili ya kufanya shows mbalimbali. Lakini hiyo ndio yeye nilimweka hivi. Nilimweka pete na kidole mwanangu. Nikienda kuperform wewe upo hapa. Tuko wote.
Fid Q.
Yeah, ni Farid Kubanda na nani yule Adimadi. Ndio hao nimeanza nao vizuri. Namna show tulofeli kanda ziwa. Hata Hakuja, sijawahi kufeli kwenye hilo swala.
Hata moja.
Nikamwambia mwanangu, fanya unavyoweza. Ushaona watu wa mwanzo wanavyoishi. Mziki uko Dar es Salaam, studio zote ziko Dar. Njoo utawakimbiza mpaka atakoma. Kwa sababu tulikuwa tunakaa chumbani kama hivi. Sisi tuna masidi yetu manini yale ti, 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 ti. Sema yeye alikuwa anapenda sana Kiingereza. Anapiga slang. Anapenda sana slang. Yuko vizuri. Yaani usimchukulie poa kwa hilo. Usimchukulie poa kwa hilo. Nikaona huyu anatoboa huyu. Nikamwambia bwana wangu njoo Dar kwa sababu DSM ndo kila kitu. Ndio chanzo hicho. Akaja huku akaja nani TMK. Akawa TMK haimbi wala nini lakini mwanamuziki. Baada ya hapo akapata, ujue kuna connection nyingi sana Kinondoni. Kuanzia Kinondoni ile yote ile. Bamaga kule titi titi. Huko kuna connection nzuri sana. Kuna ma connection kusha kutoboa kwa kitu chochote. Hizo ndo connections zinapatikana za ukweli ukweli. So ndio maana unaona sasa hivi anaendelea na shughuli zake. Hivyo.
Tangu mziki wa mapiano uingie Tanzania, sijakuona Juma Nature ukaachia hata ngoma moja yenye mfumo wa amapiano. Kwa nini hujaingia kwenye mziki wa mapiano wakati huo wasanii wenzako wameingia huko? Hii imekaaje?
Yeah, sijaingia kwenye mfumo huo kwa sababu South Africa ndo nimechukua tunzo ya Channel O. Sijui kama mnajua Channel O au naongea mwenyewe.
Channel O tunaijua.
Sasa nimekaa South nimeenda mara 4 nadhani. Lakini kikazi. Sikuenda kutembea wala kuuza unga wala kufanya ujinga.
Ulienda kikazi South Africa.
Kuchana na sijawahi kufeli vile vile. Ushanielewa? Mpaka tunzo nimebeba na nimepanda British Airways, no. Nimepanda ndege kubwa sana.
Ndege kubwa sana.
Data. Yeah. Sasa sikiliza. Hakuna haja ya kudiscuss mambo kama hayo. Kwa sababu watu wengine wameenda kule kuchota vitu vya kule kuvileta Bongo. Na ma DJ wanakuwa wanakosea. Sababu ma DJ wewe unapiga vile tititi. Ulienda lini wewe? Nikwambie Johannesburg lini, mwaka gani umeenda Jozi? Hakuna. Wanaenda kule wengi wafanya biashara, lakini wasanii kama sisi ni wachache. Dizi hapa sasa ndio umeharibu muziki. Mpaka sasa hivi ma DJ wanawake kibao wanapiga hayo hayo mapiano tu
kwenye baa huko.
Sasa mimi sikuweza kufanya hivyo. Japokuwa muziki wangu wa kwanza nimeimba kwa ito, lakini sio kwa ito. Hakuna kulala.
Hakuna kulala hata kama hujala.
Hakuna kulala, lakini hakuna kulala producer. Producer Majani hajaweza kufananisha ule muziki. Kinachosababisha ule muziki wa Hakuna Kulala uone kama piano, labda mimi kwa sababu naongea Kizulu sometime ndio unaweza kusema ile ni piano. Ile sio piano mzee baba, wala sio nini. Yaani ule muziki unaweza kwa ito, sio kwa ito. Ya msitu mani for moment my buru isintaba. We angalia ni Kiswahili tu kina ni lugha yao.
Lakini sio beat. Majani hajawahi kufananisha beat. Anaweza kupigia hip hop lakini sio hip hop wala nini. Ni snare na kick na bass tu. Lakini ukiangalia kuna string yuko tofauti. Na ndio maana wasanii wa Majani yani tuko tofauti fulani hivi. Yeah.
Hampewi lawama kwamba labda Majani amesample binti nani, amesample binti nini biti.
Sample unaweza kusample lakini una sample vipi? Inaenda kisheria. Unatoa hela una sample.
Kumbe kuna kutoa hela.
Hiyo ipo worldwide, dunia nzima.
Nataka biti hapa hii.
Una sample. Lakini kwa nini sample kwa tunajua kupiga? Ndio tunakuja kuna shule ya sanaa.
Shule
ya sanaa. Kwa sababu keyboard ukiangalia ni ile ile, drums zile zile, kiki zile zile, bass. Sasa tatizo unapigaje? Ndio hapo unaambiwa umeiga.
Umepigaje hapo?
Miss Misondo. Sasa Miss Misondo wewe ushawahi kuiona nchi gani?
Hapana.
Sasa
tumeona
zaidi hapa hapa. Atakaye kuja kaiga. Bongo hiyo.
Mwenyewe huyo, mwenyewe huyo. Mugambo anaruka na kukanyagana.
Wanacheka. Walimende.
Tuzifunza.